BMG, pamoja daima.
Mimi naitwa Wei Nguzi, ni Mtanzania mzalendo. Niliamua kufikiri na kuwaza kuvaa uhalisia wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na kueleza hali halisi ya mambo yaliyo katika nchi yetu. Lengo kuu likiwa ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania wote. Jamani, nilikaa nikaona ngoja nivae uhalisia wa urais katika ujumbe huu kwa ajili ya kueleza mambo yote ambayo yanafanyika hapa nchini. Nikiwa kama Mtanzania mzalendo, tushirikiane Watanzania wenzangu, wote tuwe wazalendo kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na kumpongeza kwa kazi anazozifanya katika taifa letu hili. Ni kazi nyingi ambazo anazifanya, anajituma, anachapa kazi bila ubaguzi wala kujali itikadi zote zilizo katika nchi yetu. Ndio maana katika ujumbe wangu nasema Mheshimiwa Rais amekuja kutumika, sio kutumikiwa. Sababu hata ukiangalia mwana wa Mungu Yesu Kristo alikuja ulimwenguni hapa kwa ajili ya kutumika, sio kutumikiwa. Na ndivyo hivyo hivyo Mheshimiwa Rais anafanya hivyo hivyo kwa ajili ya kutumika, sio kutumikiwa. Ukiangalia mambo anayofanya Mheshimiwa Rais katika nchi yetu hii, si kwa ajili ya ubinafsi wake, kwa ajili ya Watanzania wote. Amekuwa mkombozi wa wanyonge katika nyanja mbalimbali katika nchi yetu hii. Amerudisha haki za watu ambao walikuwa wameonewa katika taifa letu hili, na ameondoa ubaguzi. Anasimama katika utu na misingi ya ubinadamu. Na mimi namuombea aendelee kutumika kama mwana wa Mungu alivyokuja ulimwenguni hapa kutumika, sio kutumikiwa. Tuungane Watanzania wenzangu wote, tumuombee aendelee kuchapa kazi, nchi yetu isonge mbele, na tuheshimu kazi na tusikwepe kulipa kodi kama Mheshimiwa Rais anavyotukumbusha kila siku. Watanzania tusikwepe kulipa kodi. Tutapolipa kodi, maendeleo tutayapata zaidi. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi anazozifanya katika nchi yetu hii, na Mungu ampiganie, ampe afya njema, ampe hekima na maarifa kama alivyopewa Nabii Suleiman na Mwenyezi Mungu. Anachapa kazi Mheshimiwa Rais. Aendelee na moyo huo huo Mheshimiwa Rais, na tumuunge mkono, tumuombee, tusikalie kumbeza tu. Ukiangalia ni mambo mengi amefanya katika taifa letu hili. Nchi hii ilikuwa imebaki ya wachache, ilikuwa imebaki taifa la ubaguzi. Wachache walikuwa navyo, wanyonge walikuwa wanadhulumiwa haki zao, lakini Mheshimiwa Rais amesimama kidete mpaka sasa watu wanapata haki zao za msingi bila kuonewa. Na wakumbusha Watanzania wenzangu, tuchape kazi bila ubaguzi na tuache uchochezi Kwenye taifa hili. Amani yetu ndiyo dawa katika taifa letu hili. Ndugu zangu watumishi wa umma, tujitoe kwa moyo wote, tuwahudumie wananchi bila kujali jinsi walivyo, nafasi zao, kama vile Mheshimiwa Rais anavyotumika katika nchi hii, sio kutumikiwa. Naamini anasali, anaomba na anafikiri na anaishi katika Tanzania hii, ulimwengu huu, kwa ajili ya Watanzania wote, sio kwa ajili yake mwenyewe. Viongozi wote wa chama na serikali, tunaomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuendesha gurudumu la taifa letu hili na kuchapa kazi, na sisi tumchape kazi, tuchape kazi Tanzania. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kuvaa uhalisia wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi. Nashukuru sana. Mungu atubariki Watanzania wote, na tuwe na uzalendo na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika kuchapa kazi. Asanteni sana ndugu zangu wa Tanzania. Mungu awabariki. Mungu abariki Tanzania, abariki Afrika kwa ujumla. Asanteni sana ndugu zangu wa Tanzania.
BMG pamoja daima.